Ni paka Big Daddy anaparaka. Unaambiwa John Cena kitandani yeye ni giraffe na miguu zake ndefu. Unaambiwa na parakata kiuno kama sio yeye. Yani Mkamba sio Mkamba, Mjaluo si Mjaluo. Utafikiri speed game si ni speed game inachezwa kwa kitanda. Big Daddy ndo anapenda. Alafu pia inasemekana kwamba Aluoch anapenda ile makofi. Makofi na Big Daddy ndo vitu zake anapenda zaidi. So Aluoch pia ana ile kitu ya kama samaki anabanikwa. Unaambiwa anajua mapenzi. Chukua yote, chukua yote. Wewe ogopa. Aluoch John Cena anamwambia Big Daddy chukua yote.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Big Daddy na Joy Joy, nyi wanawake wawili mlikuja mkamharibia Big Daddy. Hii TikTok tusingewahi kujua kwamba Big Daddy ni mgonjwa. Ilikuwa ni siri nzito. Ndio maana maji kidogo nitoboe siri. Majirani, ndio maana polisi walikuja wakagundua kwamba mwingine akili yake haiko sawa. Mtu gani ama kweli? Hebu make sense kidogo. Mtu gani mwenye akili timamu atakuja kutangaza mwanaume wake ana ukimwi mbele za watu, kumdhalilisha baba watoto? Wewe unaweza? Wewe unaweza? Akili yako inafanya kazi? Majirani mnijibu, unaweza? Baba mtoto wako mbele ya watu 10,000? Ni ngumu sana. Ina maana hapo CD4 zinakuwa zimepanda, akili inafyetuka, ndio unakuja kuongea mbele za watu. Lakini haiwezi. Lakini sasa cha kunishangaza, Big Daddy bado anamuonja huyo Aluoch, Aluoch bado Aluoch anapewa vitu chini ya maji. Sasa Joy Joy, hebu kazania hapo unaibiwa. Kazania unaibiwa kidogo hapo. Kuna namna Big Daddy anafanya mambo chini ya maji. Huyu Mama Lydia ndo hapati. Mama Lydia hapati utamu inavyotakikana. So make sure unaelewa. Nakwambia John Cena. John Cena unaambia kitandani na kata viuno kama sio yeye. Unaambia ni paka Big Daddy. Anaparaka chapa, aparaka chapa, aparaka chapa, aparaka. Unaambiwa John Cena kitandani yeye ni giraffe na miguu zake ndefu. Unaambiwa na parakata kiuno kama sio yeye. Yani Mkamba sio Mkamba, Mjaluo si Mjaluo. Utafikiri speed game si ni speed game inachezwa kwa kitanda. Big Daddy ndo anapenda. Alafu pia inasemekana kwamba Aluoch anapenda ile makofi. Makofi na Big Daddy ndo vitu zake anapenda zaidi. So Aluoch pia ana ile kitu ya kama samaki anabanikwa. Unaambiwa anajua mapenzi. Chukua yote, chukua yote. Wewe ogopa. Aluoch John Cena anamwambia Big Daddy chukua yote. Kama ya Diana. Diana hajui style deadly deadly za kupeana kwa kitanda, huku iwe nje anapeana kila kitu. Anambia chukua yote. Big Daddy, Big Daddy chukua yote. Wewe ni nini? Ala. Inasemekana kwamba tangu huyo mwanamke mwingine aje mharibie jina Big Daddy na ugonjwa wake, Big Daddy hana hamu na yeye hata kidogo, hana hamu. Na juzi kati huyu mwanamke sasa alienda kwa Chupi Kitenge kule kumdhalilisha Big Daddy eti hahudumii mtoto. Kitu gani kimemtoa huko kimemleta tena hapo? Kitu gani?
Nyege. Wengine wanamuogopa wa Nigeria au wa Zimbabwe wanamuogopa kwa sababu asije kaambia hey, amebakwa. Jamani, Best TV, Best TV, nitakupiga ngumi ya jicho, nitakupiga ngumi ya jicho sasa hivi, muda si mrefu. Unanitishia amani, mambo ni mengi. Anyway, mtu mwingine anapelekwa majuni mmoja yuko Qatar, anaitwa nani yule mzee ameweka dread? Makofi. Yes, thank you so much. Mungu akubariki sana. Ala, hivi vitu hivi vingine vinanistua bwana. Mimi nahisi labda unajua mimi maadui zangu ni wengi hapa. Sasa ukinitumia kitu kama hiyo sijajua ni kitu gani, unanistua. Asante sana Baida. Mungu akubariki sana. Anaitwa nani huyu? Alikuwa anapigana vita na King Master. Amepata mwanamke
Hapo inaishia hapo. Hiyo ingine ni sijui ya King Master na whatever.
Oh. King Master na nani?
I think King, wacha tusikie tumalizie penye aliachia. Maybe King Master na Cindy.
anampeleka US. Anaitwa nani? Ngoja niangalie. Berry Black. Berry Black.
Kuna anakuja hapo juu.
Majirani, Berry Black amepata mwanamke anampeleka US. Na huyu mwanamke yuko hapa kwa internet. Sasa basi mwana ngoja nifunguke ngoja. Hii chai Mungu usinisamee. Ngoja niache. Ni bora hata nisingemtaja jina, nishaharibu sasa. Mwanamke kumbe anapenda marasta. Chekesha sasa. Berry Black nani nani na uzee wake ule. Uzee ume age go. Berry Black ukimwangalia, akikuangalia na kuambia iwe inja. Iwe inja, yani uso wenyewe unatisha. Si akaambiwa weke dread au mjaona ameweka dread. Au ni masharti amepewa na mwanamke wa US. Yaani mtaonyeshwa vitu kwa internet. Safari mtaambia mkatafute uchi wa chawa. Mnafikia hatua ya kumbebesha Berry Black, mnamwekea nani? Ooh. Thank you so much. Jina imeenda, naitwa Butterfly. Thank you so much. Hapana, ni dread, sio filter, ni dread ameweka. Na ameambiwa na huyo mama. Lakini huyo mama naye akili zake hazimo. Huyo mama naye akili zake kama hazimo. But anamsaidia King Master sana. Nishafuturu. Ramadhani ilishaisha nani The Best TV. Ramadhani ilisha 2 days ago. Jamani, huu bata bata anatoka wapi mama yake? Barikiwa sana mama yake. So ndio hivyo inavyosemekana. Hivi karibuni nani huyu Berry Black anatoka wapi? Anatoka Qatar, anaenda moja kwa moja anaelekea Amerika. Ja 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 vu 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 The Best TV. Unaniambia tupande pikipiki tunaelekea Ulaya. Unanitoa Zimbabwe, South Africa, twende nalo. Haya ndio nimefika, twende nalo. Mungu akubariki na kuzidishie hapo hapo ulipotoa zaidi. Yani, I don't take it for granted. Yeah. Asante. Inasemekana kwamba
Imeisha.
Oh, imeisha.
Yeah.
Haya. Chukua microphone.
Mimi nasema tu ni ukweli, nilikutwanga, tumetwangana, tukaandikishana ripoti.
Kabisa.
Yeah. So na tutaendelea tu kung'ang'ania chenye wanaona tunang'ang'ania.
Sasa wewe umeharibu hii kitu. Unafaa kusema tutaendelea kung'ang'ania kile tunang'ang'ania, si chenye wanaona.
Tunang'ang'ania ya chenye tunang'ang'ania.
Yeah. Sasa ndio.
Na tulienda huko tukaleta vurugu, wakatuitia maaskari.
Kabisa. And we are reporting actually from Washington State, okay, where I'm about to start my practicing my nursing. Okay.
So we are very good, we are safe, we are safe. Safety is number one key. So if tonight you're drinking alcohol, try and be safe. Try and be very safe, okay? Kama leo usiku nakunywa alcohol, na if you're gonna drink for the next 7 days, try and just be safe. Kama kuna driver, akudrive vizuri, tuko pamoja. Tuko pamoja. If you gotta have a designated driver. And just know that if you drink alcohol straight up for 7 days, something will go wrong in somewhere. Something is bound to go wrong. You gotta get enough sleep. Sleep ni lazima. One of the causes of cancer is sleep. Lack of enough sleep. If you Google one of the causes of it, will be lack of enough sleep, okay? I am trying to help somebody, trying to help you who's watching, trying to help you. If you're Washington, or if you're watching from Washington State, where I'm telling this story, raha iko, raha iko, kwa nani ajui raha? Just try and do things in moderation, moderation, and try and stay in the right side of the law. That's what I'm saying. Hatuogopi mtu yoyote, hatuogopi mwanamke yoyote ambaye ako na a pussy just like me. I'm not scared of a quorum of women. That's not me. I am a Luoch. I remain a Luoch and I stand with the truth. Are we together? Are we together? Tuko pamoja kwa hii class.
Very ready.
Ama hii class naenda vibaya sana. Ama naenda kama ninaanguka anguka chini. Okay?
Nope, uko sawa.
Ni kama unaona kama naanguka anguka chini, please. Now, if you're not able to afford vitamin E, vitamin K, vitamin C, there are some vitamins that ukikunywa pombe for the next 2 days, you will need to replace your body with some stuff. And those things can be replaced ukienda hospitali. If you check in a rehab, alcoholic rehab, you will be given those things. We give those kind of medications. Tuko pamoja hii class ama am I going too fast? Am I going too fast?
Nope, uko sawa.
Okay, very good. So I'm trying to impart knowledge. Eh? Now you don't overdo those things. Don't overdo hizo maninio. Vitamin kiango, vitamin kiango. You can Google these things. Some of these things you can Google. Knowledge is power. Ignorance leads to craziness. Knowing a little bit of something is good. Okay? Check at your surrounding. Kikukulacho kinguoni mwako. Kikukulacho kinguoni mwako. Na kama sitapata kile nataka, naweza kukumaliza pia. Sijui kama mmenishika vizuri. Nataka mnishike vizuri. Kikukulacho kinguoni mwako. I can hang out with you like several days without knowing, having some kind of knowledge. How many times Kenyans we hang out huko Kenya tuna hang out? I have a friend, I think when I was almost flying for the first time to America, he was the money owner of everything pale, pale Kahawa. His house ilikuwa ni Mjaluo ambaye alikuwa amesoma kabisa na alikuwa anapenda raha. His house, all the youngsters would meet there na ana drive watu to town to have fun. Unfortunately, that day he drove everybody na alirudi kutoka town peke yake. Aliingia kwa swamp and that was the end of him. He meant good. But he meant good. He died by himself. Where there is smoke, there's fire. I don't care who says what. I don't care. Where there's smoke, there's fire. Na ni ukweli tulipigana Mama Lida kabisa, tulituangana ile mbaya mbovu, tukaandikishana tukamaliza. Nilitoa nywele yake yote, na unajua mimi ni wa wig, alitoa wig akaangusha huko chini. Sasa ndio nikakaa kama sasa John Cena sasa vizuri. Nilikuwa kama John Cena ile mbaya mbovu. Aya, chekesha.
Kuwa na braids ukazitoa manzee, mpaka nimenyoa nywele.
John Cena, Mungu ukicheza mimi nitakutwanga ya ukweli. Kutwangana, nimekubali kutwangana.
Na unajua hii mama lao ni mundu kumundu. Pia yeye sasa anakuja na mazguembe. Chekesha. Woo! Anyway, mengi hatutasema hapa. Mengi tutasema kama tuko wawili. Kuna mengine tunasema hayatoki nje hata kidogo. Kuna mengine tunasema hayatoki nje. Mimi na yeye tunajua hata hayatoki nje, hata ufanye nini hayatoki. Tunayacheka tu pale ndani. Tuko pamoja hapo kwa hii class. Haya. Never get it twisted. Never get it twisted. Thank you very much. Never get it twisted, okay? Haya. Ukiona mbio ya mgambo imelia, hebu hizo mafumbo mmalize. Mbio ya mgambo ikilia kuna firimbi ama kuna nini?
Kuna penye kuna, wacha niseme hivi, kwenye kuna moto, kwenye kuna moshi,
Ukiona mwenzako ametia kichwa majini, yako pia tii ifanywe nini? Inyolewe, au sio? Twende nalo. Haya. Mambo ni kama hayo majirani. Sina mengi. Mtu yote anataka kuchukua microphone, mmekaribishwa wenzetu, wanawake kwa waume, wale ambao wanaume, wale ambao wako na vitenge kama sisi, tunawakaribisha. Leo tunaheshimiana na tunataka kufanya nini? We want to teach each other. Tujifunze vitu vingi. Tusikuwe watu wa kudharau wenzetu, tusikuwe watu wa jealousy za ujinga, tusikuwe watu wa stupid mind games, na tukuwe watu wa kufollow sheria jamani. Hapo tu. Hizo ni topics ziko deep deep sana. We mean good and also we can be ugly vile tumetwangana na huyu. Tumetwangana na Mama Linde kabisa.
Vibaya sana.
Hospitali pale. Maanake hapa sasa tuko Washington State sasa hizi. Tumetwangana. Yeye anaenda pale kufanya nini pale? Mama unaenda kufanya nini pale? Mama baba watoto.
Ndio nilikuwa
Yaani wewe hapo unachukua picha.
nilikuwa na shida naenda kufanya nini?
Lakini wewe mbona unachukua picha ya nini? Ya ile kidude. Yaani lakini chekesha.
Gani hiyo? Haikukuwa na anything, niliweka tu hapo ka emoji. Hakuna kitu hapo. Ngoja nakutumia hiyo video. Hakuna kitu hapo. Nilijua tu ita attract watu wataanza kujaji vitu. Haya, nitakutumia video utaiona. Hakuna kitu hapo. Hebu niweke moderator 1 minute. Kuna wasee hapa wanafaa kublokiwa.
Oh, kuna wajinga wako hapa. Hebu tuwatoe haraka haraka. Where are my moderators? Yawa. My moderators. We are making peace here. Tumetuangana na Mama Lydia kabisa. So we just tumeona tu hakuna haja, tukue tu peaceful. Hakuna haja. Eh? Hakuna haja, tukue tu peaceful. Ama nyinyi mnaona aje majirani? Imagine mimi ni John Cena na yeye ni Abandu na kuja na Mazgwembe. Hii tutaenda hii kitu kweli? Haya, wacha tufanye hivi.
Niweke moderator.
Hallelujah.
Nime comment hapo hi, uniweke moderator.
Vini lala, Vini amechoka. Vini has given up. Haya. Wacha nikuweke moderator. Haya, huyu moderator, huyo na moderator.
Hebu niweke moderator ni block your debate center. No, I'm kidding.
Nimekupatia all the ninio.
Haya, wacha niende nalo. Hebu nianze na hapa juu ni block hao wote.
Haya, nini? Block wote. Block wale wajinga wote. Vini umeenda kulala shemeji yawa. Shemeji ulisema nikutumie nini? Check.
Aya, alisema mtumie nini?
Nimtumie flower pelekee nani?
Oh.
Ulikuwa na ah, wewe mzigo kusema ulisema kuna mgonjwa. Mzuri majirani, mzuri majirani. Tumeshukuru sana na hii tabia yenu ya watu wa TikTok. Eh? Yaani mmechanganyikiwa. Aluoch, umeenda kufanya nini Washington State? I am here to stay in Washington State. I am here to stay. Aluoch, mbona hujaenda?
And nobody can tell you where to stay and not where to stay.
Aluoch, mbona hujaenda hospitalini?
Well,
Nimetuangana pale hospitalini.
uh-huh.
Nimetuangana na Mama Lydia hapa.
Vizuri tena sana. Tukaandikishana police report, wakapata mimi niko na shida ya akili, wamenirefer kwa psych unit.
Nimetuangana. Na John Cena hapo anacheza, hata viatu zangu nimetoa hata zilianguka huko chini. Ndio hizi hapa.
Yep.
Okay.
Hatuna ubaya, tumekuja tu ku make peace. Hiyo ngumi tulipigana leo, mimi hata siwezi, unajua. It's too much. Hakuna haja. Hakuna haja hizi mangumi mami. Ama unaona aje? Masgwembe.
Kabisa. Lazima tuchapane bana. Hiyo kuchapana ilitusaidia, imetuleta pamoja.
Leta pamoja sasa. Majirani. Ama nyinyi mnasema aje? Tuwaitikishe wakuja hapa juu kidogo ama tuongee bado tu. Nikae. Unaonaje mama leo? Mama lao?
Aje
Wapande ama tuwangoje tuwaache tu?
wapande watoe maoni yao mbili tatu.
Sio full day, ni tarehe 2 already. Haya, wale wanataka kupanda wakuja tupatie mawaidha. Hapa tumekuja ku make peace. Tumekuja ku make peace. Haya, pandeni. Ndio hao wameanza kukuja. Pandeni, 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 tuende nalo. Haya.
Aluoch
Yes, mami.
na Mama Lao,
Aha.
karibuni Washington.
Thank you so much, mami.
It's a very good state. There's money. So long as you know what you're doing. Endelea mami, fanya kazi, do what you know.
Ndio hiyo.
Wacha kusikiza mambo ya watu.
Yeah. Yeah.
Karibu, it's a very nice state.
Thank you. Tunashukuru.
Bora ujue vile unafanya, the way you said, usikunywe, usiingie kwa criminal act, usishikwe na maaskari, just do what is right, you'll be happy.
Exactly.
Mimi niko Tacoma and if you need anything, holla at me.
Oh, nani huyo tena? Jina lako nani mami?
Safi sana.
Aluoch nakujua kutoka Facebook.
Shikolo.
I'm a silent follower, very silent follower.
Yeah. Oh, thank you.
Yeah, mi niko Tacoma. I've been here for some years and I like Washington State. Mama Lao, karibu mami.
Yes. Asante.
Karibuni sana and I pray for Big Daddy. Karibu niende siku nyingine hospitali nimuone, lakini tukasema baadaye.
Ungepata huko maybe kama tunachapana na Luoch maybe ungekuwa included bana.
Pale hatukuwa tunaitikisha mtu yote aingie pale. Pale tulikuwa tunaingia
Nakwambia nilisikia majirani akiongea jana, I was like, what?
kumbe tuko na mavideo nyingi, tutaanza kuzitoa moja moja. Umeona moja nani alishatoa? Umeona moja mama alishatoa.
I know.
Mimi nikianza kutoa, unajua mimi nakuja na caption. Nitatoa kubwa kubwa. Kwa hivyo kaeni, niko Washington, mkae pole pole, mkae pole pole.
Aki. I know.
Amen.
Sawa sawa. All the best. Thank you.
You're welcome, sweetie.
All right.
Oh, yeah. Next, maoni, maoni, maoni. Damaris, I love
Aluoch and Mama Love. Hi guys, how are you?
Damaris, karibu. Ai, Damaris, kuja utusaidie, tumepigana mpaka mikono ziko na uni uchungu. Huyo mama sikuembe namuogopa, ni kafupi lakini ogopa watu wafupi. Twendeni nalo.
Nguvu iko chini. Center of gravity iko chini.
Wameni Damaris, nikasema Nyarugenge again.
Congratulations guys, focus, focus, focus.
Nime praise the Lord, hallelujah. Siendi tena hospitali, siendi. Haya, twende nalo. Majirani hospitali, majirani.
Si tumefurahi,
Hey,
Amen.
hey, Aluoch.
tumefurahi. We want to see growth, we want to see development.
Hey. Amen.
Take care of the kids, focus, focus, focus. That's all that matters.
Exactly.
It's family, you know.
Kwa hivyo umesema tuache kutafuna nini tarimbo?
The kids need each other.
Umesema tuache kutafuna tarimbo, baby girl. Mama Lao mimi nacheka.
Hiyo ndo tunang'ang'ania, tutajali tutafuna.
Mama Lao naona kwamba jealous. Hey, ukisikia tu tarimbo unaanza kuna hey.
Ah.
Abeg. Yawa.
Hiyo ndo inatufuata huku Washington, tunaacha aje? Tunaachia nani?
Nalo nalo, polite girl, I love you. Welcome, welcome. Haya, mwingine anachukua microphone in the order of vile walikuja.
Ooh.
Wende nalo watu wangu. Na simtume hata flowers yao. Si mmeona makofi wamenini? Wamerudiana sasa nini? Yaani hata mwezi tuna nyinyi wengine wenyu mnajua makofi lakini hata mnangeona kwa tube tube hivi. Unajua tu bwana wako uko na co-wife na uko tu hivi.
Hello, good morning.
Welcome, welcome. Nani huyo? Si sai sasa tumeni ka flower ya watu tutauliza lion.
Poa sana.
Flower. We are encouraging mpendane. Angalia sasa lakini anabeba mbona ameacha ule pia Kenya.
We, John Cena uko aje?
Wanawake mkuwe na passport. Ake naongea nyingi. Okay, acha ninyamaze. Ongea mami. Ongea.
John Cena, I'll watch.
Amen. Amen. Nimebatizwa. Sitakataa. This is TikTok. Twende nalo. Mimi ukicheza nitakutandika. Sio kwa line yangu. Hey.
I'm so happy, guys. You made peace. That is so good of you.
Amen. Amen.
I watch the parable. I watch the parable.
Kabisa, na inaendelea kuanzia kesho itakuwa kubwa kubwa. Twende nalo. Thank you, Georgia.
Mama Lao. Mama Lao, you did good by the way.
Yes.
I love you. Thank you guys.
TT tuma flower yawa.
Mumeshinda shetani.
Mnaogopa hata kutuma flower mna 100 people.
You defeated the devil.
Seriously? Too many flower. Hata sio 100. Anyway guys, tuendelee. Isili also ni Masai. Yeah.
Muendele na peace, Aki. The peace is so good.
Peace is good.
I love the fact that you are in a platform together.
Na mafumbo.
Hiyo kutwangana bana, hiyo lazima.
Hmm?
Tunajua sasa hivi bado tuko na kesi, nafaa tuende kotini.
Ala, mnasikia hiyo? Tuko na kesi sasa hivi.
Ala,
Yeah, mimi na mama Lao tuko na kesi sasa, imagine kwa sababu ya Tarimbo.
Yeah, we
Can you imagine? Aiyo.
imagine tu.
And tuko na shida juu ya
hiyo tarimbo iliwaeza hiyo.
mara sijui diaper sasa Tarimbo tena tuko sasa tuna nini?
Mara sijui tuende kotini, mara sijui nini.
Sasa hii ni gani ya?
Ah,
Hiyo mrija iliwaeza.
Tarimbo won. You know, this Tarimbo won.
Haya, mchangamke, mchangamke. Watu wa geti mnachangamka, mnyamazi mnachangamka. Mnachangamka. Kukuwa na kwa ni poa vita ikitokea. Vita nao lazima hata kina nani wajifanya watakuja kutuangana wale.
Mhm.
Nani wale? Ule ndio.
Congratulations, Aluoch.
Oh, thank you, Georgia.
Congratulations.
You know we've come a long way, Georgia.
Yeah, you're such
Unakumbuka wakati wa mimba ya mtoto? Unakumbuka wakati wa mimba wewe ulikuwa pale wewe.
hey, where?
Kwa hivyo tumetoka mbali. Kwa hivyo tumetoka mbali.
I'm really happy for you too.
Oh, Jordan, thank you, thank you, thank you.
Mama Leo, thank you.
Kabisa.
Kabisa. What is that?
Yeah. Aluoch, dhako motegno.
What happened? What no kabisa.
Kabisa, nimesikia raha kabisa kama mama wawili wameelewana, watoto unajua wale ni watoto mora kabisa.
Ah,
Imenifurahisha. Unajua Aluoch ni mwanamke shupavu kabisa.
yeah.
Na inakuwa vizuri sana. Omora kabisa. Nimesikia raha kabisa.
Kabisa kabisa. So I think kuna siko ubaya na singependa kuita mtu mbwa. Yeah. So huwa sipendi mambo ya unajifanya you are wanaitwaje hao watu mabloggers? Yani you are a scared blogger or maybe you practice to be a blogger. Remember, I'm not a mental expert. So if you come here with foolishness, as much as I'm entertaining you guys, guess what? Huyu hayuko hapo, namuongesha yuko hapo, nisha block. I block the person. I block them. You don't give like something. You're using cheap intimidations. And then in Mlango kwa bloggers like TikTok trends. Copy from TikTok trends, guys. You guys are just mnajifunza. What are you going to tell us that we don't know that we can tell you? Msifanye kujifanya mwerevu sana. That's a problem. That's where the problem comes. Mafla pia amekuwa blocked hapa. That is where the problem comes. Usijifanye mwerevu kushinda host. Haiendangi hivyo. Ikwangi hivyo. Unatuliza, unasikia uhondo. Ukijifanya mwerevu kushinda mwenye amekuhost. Imagine I host somebody here, then wanataka kunioverpower kwa nyumba yangu. Do you know what that means? You're gonna get your ass out. You're gonna get out. Na hapo we know nani aliambiwa atoke nje Washington. Ukitaka kujua mengi unarusha nje.
chekesha.
Chekesha kabisa. Ukitaka kujua mengi unarusha nje. Tuko pamoja. If you're gonna win your green card, nataka kuongea hii story sio ya green card. If you're gonna win your green card na utakuwa hosted for example na Luoch, ukuje na unataka kuanza kwenye overpower kwa nyumba yangu, you gonna get out. Oh my gosh, na kutoa mapema. Na mimi hapa kwangu mtu aingie vile anaingia sijui Kenya, hatunaingia tena. No, no, no. Before tunatoka airport day 2 tunaenda kuandikishana pale na kupiga rubber stamp, unaweka signature.
Ukileta nyokonyoko, bye bye. Bye. Hey! Copy from TikTok trends if you want to become a very good blogger. TikTok trends. Ako very, yani articulate, yani anaelimisha the public and at the same time anakuchocha kidogo, alafu na pia anakuguza kidogo, unaona? Yani kuna learning pia, si ujinga tu fala. You know. Come on, who is this? Haya. Tuendelee, tuendelee. Acha nisiharibie.
Umesema shamba lazima ununue jembe, uende kwa shamba ukalime, upalilie, ikishatoa matunda ndo uanze kuikula.
Yeah. Ndio hiyo.
Si unaenda tu unaanza kukula matunda yenye hujalima na hujapalilia.
Umesikia hiyo? Hiyo ni parable. Na hiyo parable Mama Lao alianza kuongelea last week nikaishika kabisa. Hiyo ni parable. Pia Mama Lao siku hizi amekuwa parable woman. Twende nalo. Ah, Noni Gates amefika hapa tena. Yesu tusaidie. Aya. Another person take the microphone. I'm sorry Mafla, you are blocked. Sijui umefanya nini? But pole umekuwa blocked. Nyabongo in the house. Aya, mtu mwingine achukue microphone. Mtu choka kuongea, mnajua hivyo? Hey. Hey. Hata mtume hata pesa ya maji. TikTok. Hey. Aya, tuendelee, tuendelee.
Me, I'm so excited. Aluoch chunyi ber kabisa.
Ah, you Georgia, tumetoka mbali.
And
You can write a history about this story. You can write everything.
Yeah, mtu asingililie mambo yenu.
Yeah, so sasa hapa sisi tunatuangana tu na mama lao, hatutuangani na mtu yeyote.
Exactly.
Ukitukosea sasa itakuwa mbaya, lakini mama lao sisi tuangana na mama lao. Tumezoeana kutuangana.
I'm so happy. I'm so happy.
Amen.
Hata nitamfollow, namfollow. Thank you so much.
Ya piti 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 piti. Piti piti ya Ugenya yawa. Oh.
Nani style na God's favorite. Wacha niweke
Mama lao ni Nyakanye.
mama. Mzuri Jose Wachapo. Jose Wachapo sasa. Yeah, sasa msiogope kuongea mkifika hapa tunaongea. Najua hapa out of 354 people we have 100 calls of different people. I know this thing, eh. I beg. Wewe.
Mama lao Nyamalo. Tumekubali ni piti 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 piti.
We
Ah, mlamua ni mbio.
mbio tutawapeleka hii TikTok bana. Kwani eh? Ukisema hivi ni hivyo hivyo ndo venye iko.
Mulitupeleka
Ukikuja useme hivi hivi ndo venye iko. Hakuna kukanusha maneno hapa.
tena, mnatupigisha kona tena kona ingine tena.
Ehe.
Sisi kila kitu imesemekana Boscan ni ukweli na hatukanushi.
When we think we are aligned,
Hatukanushi anything.
Mimi Aluoch nimetwanga mamake mama lao, nimemtwanga pale hospitali nje. Hatujakataa mpaka tukaandikia na statement. Saa hizi tuko na police case tena.
Yep.
Yeah, mambo ni
if anything, hata mko cell.
Karibu mimi na mimi wamenicheck into psych unit, inafaa nikuwe ninaanza on a Thursday after the day after tomorrow.
hivyo.
Inafaa nikuwe naanza ku attend psych classes. Akili yangu sio mzuri, akili yangu ilienda kitambo
Oh, of course, mama lao lazima uchekiwe kwa sakati ya oli hawa.
kabisa.
Mama lao, of course lazima
Mu mkiniona mi akili yangu ni mzuri. Nyi mkiniona tu vizuri vizuri, mkiniona vizuri akili yangu ni mzuri.
haiko salama kabisa. Haiko hapo kwa akili nao kweli, lazima uende sakati kidogo hapo.
Yes.
Nimekubaliana kweli, wazungu si wajinga, wazungu si wajinga. Hapo kwa sakati nimekubaliana kabisa kabisa.
Lazima niende bana.
Lazima uende
Aoli hato,
Imebakia tu mniona nikivua nguo nikitembea kwa hizi streets za Amerika because kichwa nayo ilishaenda.
Pamoja.
Tuko pamoja kabisa.
Ero, wachana Jose wa chapo. Huko, okay. Unapika?
Pika Jordan the boss kwaje? Aroach mam sasa kwaje?
Niambie
Niko poa boss.
mambo huku.
Oh, nani?
Chukua.
Aluoch anataka kupiga.
Wacha nichukue maiki kidogo hapa, manake hii maneno imenifurahisha kabisa. Huyu wa sakati lazima tumpeleke sakati direct.
Amen.
Queen baby.
Eh? Kuna kelele, ngoja kidogo, ngoja.
Nini, sawa sawa nani, mpenzi wacho tutakuja. Just wait a little bit. Ngoja kidogo mama. Jose wa chapo anataka kupika chapo. Okay. Aya, sasa nani alikuwa achukua microphone? Who was taking the microphone?
God's favor.
Hmm? Oh, unanichokoza woye mpenzi wacho. Tunaona mapenzi yetu jamani. Angalia vile nilikuwa nakutumikia.
God's favorite. Chukua mic.
God favorite, you wanna talk? God favorite amekuja kutuliza Tania hapo. God favorite, who is your co-wife? Ama una co-wife? God's favorite amekuja kwetu.
Kama God's favorite analala bado.
Ashatolewa. Aki mko wakali hapa.
Yusa mambo.
Maybe,
Kama mko Kenya promote Jose wa Chapo
ako wapi? Ako wapi?
Pipe
Ati umesema uko wapi? Sikusikia mimi.
pipeline.
wako pipeline.
Oh. Ah, mi niko ushago, mi niko Siaya.
Huyu ni wa Siaya.
Kwani watu bado wanalala?
Haya, kukudekeza ameenda wapi? Guess who's home? Kiki, Soja nimekuona utakuja, Soja utakuja. Yuza sipoongea na kuweka Soja hapa, sawa? Soja man.
Nitakuja, nitakuja.
Hashtag. Mami baby. Haya.
Kiki the Boss Queen, karibu sana.
Acha- Asante, wacha nitoke kwa hii room ya watoto jamani, niende kwangu. Good night.
Wamelala.
Good night, love guest. Tulikuwa tunasonga hapa maneno. We.
Okay, user ni kama hataki kuongea sana, ametuliza. User
Alwach mambo.
poa poa sana. Haya. Oh, huyu ndio user, okay.
Mi nimefurahia the dialogue alafu venye wewe handle issues zako. That's why mi kuja kwa live zako.
Amen, amen. Yeah.
Mi kufollow juu nilirealize you're a nurse and sometimes you give some teachings that hunisaidia.
Amen, amen. Nasaidiana yake.
And nimesikia mtu amesema kosea, sijui akosea na wapi, nitamtafuta nyuma ya tent.
Yeah, huyu ako Siaya, Georgia ako Siaya.
Niko Siaya area ya Banana.
Najua
Banana.
uko tu hapa Banana, mi niko hapa nyuma ya White House.
Oh, okay. Hapo ni karibu. Tutatafutana.
I will catch up tuende tukule pork choma hapo White House.
Sasa msimfollowisha.
Wow. Aya, yeah, let me nifuate pia mimi.
Angalia kwa nyama choma kwa Luo.
Nishakufola Luocha more kabisa.
Imagine. Aluoch amenipa connections sana. Thank you, Aluoch.
Hapa kwa Luo huwezi jua unapata.
Ah,
Unapata mafunzo ati tafutaneni watu wasee mkafanye tabia ya watu wakubwa. Wewe sijui tu block matako yako. Okay. Aya, sasa Jojo utamfuata nani huyo user, mkutane, ako na Rofit, mpambane, muongee mambo ya mengi na mambo ya wanawake. You know, you're the one who talked about being against mambo ya bullying children with disability. So user, just know that this woman stands very strong against abuse.
Kiki, chukua mic.
Ndio nafanya math 146. Aluoch, nikuone nyuma ya tent.
And you tent ni lazima. And just know we have made peace with Mama Lao. We really fought at the hospital outside there. But
Unajua hata Kiki alikuwa hapo by the end alinini ndo hata alijaribu kutu nini aseme askari wasitupeleke ndani. Karibu tuende ndani, alitutetea sana.
Kwani Aluoch wewe ulikuja ulikuwa kwa hospitali kama upepo ama?
Hebu wewe mute.
Hey, tumetwangana na huyu. Hey, sio mchezo.
Tumetwangwana. Haya.
Tumetwangana. Wewe umekuja kama kumenyamaza.
So mlikuwa mnapigania nini?
Tumetwangana, tumeandikana statement. Hey.
Munjulus bana.
Tarimbo.
Aki nyinyi mtaniua.
Chekesha.
Jesus.
Tumechapana, nikang'oa Lochi hizi wig zake nikatupa huko, akaning'oa nywele mpaka nimenyoa. Askari wakakuja wakapata mimi sina akili mzuri, wakasema wewe itabidi umeenda psych unit. So Thursday naenda kucheck into a psych unit because hata mimi mwenyewe najua akili yangu, mimi na kichwa iko, lakini akili iliruka.
We, we. Na kwani mjulu inakaa tamu aje guys, mnapigania mpaka hospitali?
Hey, wewe hujaijua mjuluzi, unasikianga iko curved, hujaijua?
Ah ah.
Tarimbo won. Tarimbo wins every day.
Hii tarimbo inafanya mpiganie mpaka general.
Tarimbo ina win. Wanapiga uwi uwi huku akirudi Tarimbo wins. Uwi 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 akirudi Tarimbo wins.
Wanauliza nani alishinda?
Wamesema ni nini? Schwarzenegger ama sijui ndo nini?
Mimi ni Schwarzenegger.
Oh, Schwarzenegger. Wewe ndo Schwarzenegger.
Mimi ni Schwarzenegger.
Schwarzenegger ndo aliwin.
Schwarzenegger slash John.
Unaitwa Schwarzenegger?
Mnaita John Cena?
Yeah, John Cena.
Oh, Schwarzenegger ni nani? Ni wewe Aluoch?
Mimi unajua kucheza na kutwanga tu for real Kiki.
Unajua hata sielewi hii maneno hii. Sasa jamani, wakati niliwaachanisha hata si mungenipiga tu.
Mbona wanasema nitoe Sly? Sly utakuongea? Ama. Sly, hi. Oh, okay. Sly. Okay, sasa Sly alale kidogo, kuna mtu atakuingia.
Na vile ametulia hapo ni kama alishafika.
Sly amenyamaza.
Anaota jua.
Na kuna wapenzi watazamaji hapa. Aya, kwani brigadier? Yaani brigadier amefika hapa na amenyamaza, acha nicheke. Chekesha.
Ilikuwa ni final.
Haya, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Wale wanataka kununua chapati, kuna chapati hapa. Chai pia imeiva, so tuko tu salama.
Lai, ni kama Naomi anasoma akili ya mama lao.
Na who's Naomi? Na she's down here? Naomi ama Naomi.
Anaitwa Noni. Anaitwa Noni, ni Noni, haki ya Mungu pole. Nimeona kama Naomi.
Hey, amenitumia money guard MC.
Noni,
Thank you MC, thank you, thank you, thank you.
Noni ni kama anasoma akili ya mama lao.
Mtu amesema nini? Kitu sikuwa amesema.
No, ni
Ati kupigania labda walipiga miraa.
Amesema nyinyi hamwezi mpigania, labda mlipiga miraa ya wenyewe, wanajifanya mijulis ni yao.
Mama Lao, Mama Lao, thank you Mama Lao, thank you mommy, thank you. Thank you mommy, thank you. Aya, sasa lazima mpendane, lazima mpendane.
Ati mpaka mnapeana gift.
Lazima mpendane. Kwanza nyinyi Waafrika mpendane. Mjulu si ya mtu mmoja. Kama unafikiria mjulu ni yako peke yako hapo kwa nyumba unajidanganya. Tuko pamoja? Lazima mpendane, mpendane. Tuko pamoja? Haya, haya.
Nigeuke hii side na mimi pia nipewe mjulis na baby.
Sisema lucha kuambia shauri zenyu.
Acha niambie baby anipee mjulis pia, acha nigeuke hii side.
Mungu, unataka
Kama Simba. Babe,
Aluobe na kuona hapo chini. Did you guys know that this day was coming?
do you want some sex? Uh-huh.
Inaitwa reunion made in Washington State. Reunion.
You don't want?
Mhm.
You don't want sex?
Ah ah. Ni kweli unampea?
Kwani
Okay, tomorrow morning, baby. I love you. Good night.
kikienda ukapatia bwana tarimbo upewe.
Good night. Friends. I love you. Good night. Yeah, what?
Wewe tarimbo itakana na uende kupatiana.
Mhm.
La, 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 la.
Wewe mnikome.
Maria na Aluobe, ngoja niona watu wawili wale wamenyamaza hapa.
Aluobe alikuwa na tabia mbaya leo kwa live ingine tulikuwa. Sasa anauliza hizi maugonjwa mliniambukiza. He,
Acha niangalie nitaka nani.
we.
Pika na Maria umekuja na ukanyamaza. Hata ukinyamaza unatolewa, nitaweka Aluobe.
Aluoch mpaka umeshangaa.
Aluoch, wacha nitoke kidogo,
Alwach.
Naulizaje kama mtu anataka mali sahi.
wacha nitoke kidogo.
Nimemuuliza kama anataka mali ananiambia babe ni saa ngapi hizi
Natoka Aluoch, I'm going to do
Oh, baby unataka
unaniuliza kama
something.
kutoka?
Naenda kufanya kitu alafu I'll be back.
Okay, hakuna shida. Wewe unajua vile taarifa inaendeleanga tu.
Okay.
Hata unajuanga tu.
Yeah.
Hata ushatuzoea.
Congratulations.
Amen. Amen.
Congratulations the two of you. Yeah.
So to all, if you're watching and you know your co-wife is not, start loving that co-wife.
Bye bye.
The early the better. The early the better for you. The early the better for you. Huyu ni Kiki amecheka, aki Kiki aki. The early the better because eh? Because of because eh? Because of because. Msikuwe na jealousy, wivu. Mambo ibaki imeenda vibaya. Umeona huyu Esther aliuliwa na bwanake. Mambo ni mengi watu wangu, mambo ni mengi.
We, mtu asikufe kama Esther.
Ya, msikufe kama Esther tafadhali. Esther aliuliwa na bwana.
Good morning, habari zenyu?
You're welcome, Aluobe.
Aluo be unikome.
You're welcome. Eh?
Kiki the boss, mambo.
Oh, let me close the.
Poa.
Umeamka?
Nimeamka hujasikia nikiuliza kama mzee anataka mjulus.
Sasa wewe.
Mimi ndio nimeshatamani mjulu Aluoch. Aluoch mambo.
Lakini wewe unakwanga na boyfriend wewe Aluobe.
Mwanami sijui niko na kasoro gani Aluoch.
Aluobe anakuanga single.
Are nitakuweka mami. I will bring you up, sweetie. I'll bring you up. Eh?
Sijui nakuanga na kasoro gani. Hata tumbo mwanaume atanigonga mjulu sina. Hata tu hawa TikTok wa kunyonga sipati.
Taki Aluobe.
Walema nilisukumiwa kitu na watu wa kwetu.
Wacha nikuambie dawa. Hao wanaume usitake wakutane na marafiki zako. Mimi bwana yangu hawezi kutana na marafiki zangu ng'o, anajua Aluoch peke yake.
Mimi Mimi hata sina Kiki the boss, sinanga hata nini rafiki.
Ataona mama lao in real life.
Nakwambia Aluoch jana.
Lakini Aluoch, hawa mama wananyang'anyana mabwana.
Aluoch jana walikula Cindy. Eh,
Bwana asifiwe wadau.
Amen, amen. Amen. Oh, Brigadier.
Aluoch jana walikula Cindy mpaka nikasikia tu kinembe ikigonga.
Nasema tuongee. Sasa nimeshinda.
Nilisikia tu Aluoch kinembe ikigonga,
Aluoch, unajua ulikuwa kazi Cindy akikuliwa.
alafu alikuwa na mon smart Aluoch, unasikia tu hapo Aluoch mpaka nikaenda Telegram,
Alikuwa anamwambia baby shika hapa.
nilienda kunyonga na Simboro ziko hapa Telegram,
Anamwambia shika hapo.
nilishika mpaka mapaja Kiki, nasikia tu kama kuma ni moto.
Hapo. Anamwambia unataka nishike wapi? Hapa. Hapo. Hapo shika hapo hapo.
Kiki nakwambia kukuwa single ni mbaya. Nilisikia tu kuma ikigonga pufu pufu, na unajua tulikuwa recorded.
Alobesi nilikwambia nakuja, si nilikwambia nakuja nyumbani nipeane, nimepeana, nimepeana, umesikia? Namwambia kama anataka, ananiambia hapana, labda ya morning glory.
Jordan, so
Guys, niko single, sina mutu hata kilema na naweza pita nayo. Nimeomba. Hey,
Anyway, I'll watch next time, msipigane juu mimi vita yenu siwezi wachanisha mkiwa wawili. Ona vile nilikuwa nawaachanisha, sasa mimi ndio niko na aibu, afadhali hata singewashika. Heri tu ningeenda.
Amina. Amina. Tunakuanga
hata mi nikipata hivi venye Aluoch amependana na mama yao, hata mi napenda tu walai.
sasa sisi kuanga na masiku zetu. Kuna low season na high season. Unasikia? High season
Sahii kuna vile nawaogopa, naona ni kama mko high season. Ukiona live
ambaye tuko high season. Ah, hamna kudanganya. Hapa sasa ni high season. Hapa kuchezeni sasa hizi. Sasa hizi anything can happen. Sasa that's why we are making peace.
na deactivate account.
Tuko tu salama. Tunaendelea vizuri kwa hii class. Zote ni biro. Hapa sasa hivi tuko salama kabisa, hata mnaona.
Onekana network yangu iko fresh, lakini ile ujinga kina Cindy wanafanya ni ufala wa hali ya juu. Shame on them.
Nini inafanyika huko sikuona.
Which kind? Ere kaka ng'atu nyame live bwana.
Kwani mliona ikifanyika watu wangu?
Hakuna mtu aliona ikifanyika.
Akuona, but that is stupidity ya hali ya juu.
Mlisikia? Mlisikia kila kitu?
Si mimi hivyo huyo nani anavyosema ni ukweli. Mimi silikuwa naangalia chini ya maji. Ni true. Ni true. That is it's not really cool.
Wacha watu wajibambe bwana.
Na hakuna kujibamba kokote, ule ni ufala wa hali ya juu.
But sidhani kama ilikuwa real.
Walikuwa wanafanya content.
Unajua Cindy anaweza fake just
Ha?
Kitu mnafaa mjue ni ati Cindy.
to see what people are gonna say.
Mimi
No, there is something guys I want to tell you about Cindy. Kitu mnafaa mjue ni ati Cindy. Cindy saa hizi ni celeb na anafanya content. You know?
hakuna uselebu wowote wa unamna ile. Ule pia ni uselebu jamani.
That is content.
Ule ni uselebu. Kama ni uselebu ni yule Jordan.
That is content.
Kama ni uselebu Jordan Wood Akinyi ni baki hivi hivi. Kama uselebu ndio ule, hapana. Ule ni uchafu. Kama uselebu ndio ule jamani, afadhali baki huku Ulaya ni.
Ah, please, wachaneni na Cindy bwana. That's a content bwana.
That is the truth, na ukweli unauma. Kama ni uselebu afadhali nioshe matako ya wazungu huku huku Ulaya. Nibaki huku. Hey, ile ni upumbavu wa hali ya juu bwana. Heri kaki,
Mimi sikuona, siwezi comment. Sikuona kidogo labda kuona.
mimi nilikuwa hapo, mimi nilikuwa hapo.
Na mi sitaki niongelee Cindy bana.
Mimi nitaongea ni Jordan Wood Akinyi, na lazima kuwe na mtu ambaye atasimamia ukweli. Hakuna mambo ya kuogopana hapa.
Ukimwona life by the way, uende umwambie huko.
Of course.
Wachaneni na mama wenyewe.
Wewe si ndio umeleta story.
Lakini sisi ndio hufanya vitu lakini pengine ni fake tu nyuma yake.
Acha nikwambie kitu kimoja. Ha? Na hiyo nakwambia ukweli. Waswahili walikuambia wajinga ndio waliwao. Na wajinga wako wengi hapa ndani. When somebody is wrong, you have to tell him you are wrong. Kama itakuwa tunaogopana, manake mwataka muone mwenzenu akijaibisha, mbona nyinyi hamfanyi hizo content?
Sasa Jordan, wakati tumejana kwa live leo, ukienda tu ujikite kwa gas pale, mnaweza ongea,
Ndio hivyo.
atakusikiza. Unasidi kusikia.
Hata tanisikiza Jordan wote.
No, sikusikiza, sikudanganye. Juzi sio alifanya nini aka apologize to nani? Sasa sio sikiza.
Anaoli hawa.
Mm.
Kuna ile kitu koko umeongelea kuhusu green card, na nilikuwa nataka kuongelea hiyo kitu. Nataka kuelimisha pia watu. Ukae ukijua mang'ombe ambao wako Afrika. Ukae ukijua ukiletwa Ulaya na mtu ana haki ya kukuregesha nyumbani. Ukikuja na marriage ambao utakuja na kitu inaitwa family reunion visa, kabla hujapata makaratasi yako, huyo mtu ana haki ya kukuregesha nyumbani.
Mhm.
Alochi, nimesema urongo?
Ni ukweli kabisa. Rafiki yangu alirudishwa nyumbani, alirudishwa, alafu bwana yake akasema, sikufikiria vizuri, wacha nikurudishe tena, nikurudishe Marekani.
Hiyo ni kitu watu hawajui.
So ya unarudishwa nyumbani, unarudia.
Ndio nakwambia unarudishwa vizuri kabisa. Kwa hivyo kama utapata mtu akuoe, jamani, akulete Ulaya, tulia na bwanako ama bibi yako, usilete ujanja mwingi. Hiyo ndio kwa tutakuongelea hapo, manake watu wengi wanafikiria as long as akishakanyaga Ulaya tu hawezi regeshwa nyumbani. Hey, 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 hey.
Ni pesa.
Utachekesha, utaona Nyalugunga sasa hivi.
Mm.
Hiyo ni ukweli kabisa. Na kitu kingine ambayo nilikuwa nataka kuongelelea jamani, nimesikia vizuri sana mama lao na dadangu aliochojua ni dadangu kabisa, mumeelewana. Nimesikia vizuri kwa sababu mumezaa ndugu au ni mandugu jue.
Mm-hmm.
Na huyu mama lao ni pia nimesikia vizuri sana kwa vile anaenda Sakatis kwenda kuangaliwa akili kidogo, apewe madawa mawili matatu atulie.
Kabisa.
Hapo hapo nimekubali kabisa. Mama lao umefanya kitu kizuri sana, kwa sababu kitu ambao watu hawajui huku Ulaya watu wanapitia stress nyingi sana. Hawa wazungu wenyewe wamezaliwa huku Ulaya na wanajua wao wenyewe kila siku. Ama nasema lugha luocha, hawa wazungu wenyewe ni kwao nyumbani na wameshindwa na kwao.
Unasema ukweli. Mm.
Wale wanaojiua wengi, wanaojipiga marisasi, wanaojinyonga, wanaojirusha kwa treni, si ni wazungu?
Ni wazungu na sasa hata sisi weusi tunaanza kuiga hiyo mfano, kama huyu Esther ambaye aliuliwa na bwanake, huyu Esther Gitau aliuliwa huku Texas a few weeks ago.
Kwa sababu gani watu wanaiga life ambayo sio ya kwetu?
Ndio hiyo.
Ukikuja hapo Ulaya, kaa na uzalendo wako. Ulaya kuna stress, mimi nakwambia, hiyo ni kitu watu hawajui. Mazee, bills tu peke yake zinaweza kufanya akili ikaruka, bills tu.
Mm-hmm.
Alafu unakuta kuna ng'ombe nyingine iko Ulaya, haina hata gari, hata kijiko yenyewe haina, inatumania mtu pesa. Nijikute Jordan Uda Kinyi. Hiyo lazima watu ambao wako Ulaya wakae wakijua.
Kabisa.
Usiwahi tumania mtu pesa Kenya wakati unaona life yake inaendelea vizuri. Kuna watu wa kutumania pesa nyumbani, ukimwona mtu amechoka, mtu ana hela, mtu hivi, lakini mtu yuko kwenye mtandao anapeleka gari, ana enjoy, yuko hapo kwenye TikTok. Wewe unachukua your hard money, unafanya two jobs, three jobs, unapeleka mtoto kwa daycare, utoe mtoto kwa daycare. Unajua vile watu Ulaya wanapitia shida mazi.
Kabisa kabisa.
Alafu ikawa pesa ni moro matini shilingi 100 moro ati unatumania mtu nyumbani, mtu aenda akakunwe Gilbey's ya.
Texas ni ngumu kweli.
Yaani ndo couch. Na hiyo ni story nyingi sana. Watu wa Amerika ndo wana hiyo ni nini. Watu wa Europe sijaona siku hizi wakituma tena pesa nyumbani, wameerevuka.
Mm.
Unakuta mtu yuko kwenye screen, yeye na bwanake wanakula kuku, wanakula Gilbey's ama watu wengine huko Kenya, mtu yuko kwenye gari yake, ati nitumanie tu ka weekend nikakunywa ka Hennessy. Unaenda mbio job after job. Hapa Ulaya siku hizi huwezi fanya kazi moja ikutoshe. After hii unakwenda hii, after hii unakwenda hii. Mbona watu wamtumanii Jose wa chapati pesa aongeze biashara yake? Watu wanataka kukutumania tu watu wajinga wajinga kwenda kukunwa mapombe na kufanya upumbavu. Huyu Jose hapa ni wangapi washampromote Jose wakasema wacha tukutafutie pesa Jose ufungue kibanda kikubwa? Ni wangapi? Lakini wakiona wengine ambao wanatombwa huko wakipanua miguu wanatumania pesa ili waone uchafu kama huo. Shame on them. Hiyo ni ukweli, lazima watu wakae wafikirie vizuri. Jose huyu hapa yuang'ang'ana kutuma kutengeza chapati kila siku. Ni nani amechapoti Jose? Ambaye Jose tumchangieni Jose kama 200,000 Jose afungue kibanda fulani.
Mm.
Yeah. Wao kazi yao ni kuchangia watu ambao ni wakosa akili. Utasikia wamechangia watu 100,000, 200,000. Watu ni walevi, watu kazi yao ni kuleta tu chai na kutukana watu. Jamani, Hiyo ni ukweli na ukweli unaumaga. Kama angalia Aluoch akitoka job hii aende akachukue mtoi siku kita huko daycare, akitoka daycare ang'ang'ane hivi, kuna gari yeye mwenyewe ni mwanamke, aende akaoshe gari yake mwenyewe. Au wewe unafanya, unajua Ulaya vile watu wanapitia.
Yeah. Sahi ako Washington anapata 150 per hour. Sahi hata apeleki daycare, ako na nani bana?
Mambo yamebadilika.
Ndio ndo
Mambo
Mambo
kwa ukijua.
yamebadilika.
yamebadilika.
Ndio nakwambia
Na hapa Washington hebu wapashwe habari, Washington hatutoki.
na hapo nani hiyo nani si
Hatutoki.
Na tubanduki.
bure
Hatutoki, hatubanduki.
nani kwa sababu gani? Umejiweka katika hiyo situation, umefight mwenyewe kwa mwenyewe mpaka ukafika kwa situation ya nani.
Kabisa, kabisa.
Ok, sio rahisi. Wajaluo nakwambia okiot.
Okay.
Watu wanachukulia mambo ya rahisi rahisi tu. Mtu haki ya Mungu, mimi nakwambia lete wajinga wengine Ulaya hapa. Wewe unajua kuna Wakenya ngapi hapa Ulaya ni wandazimu wamechizika wanalala barabarani?
Wengi.
Ni wengi, kwa sababu Ulaya tayari ina stress yake yenyewe. Unaweza fika Ulaya ukapigwa na homesick wewe mpaka ukalia mpaka asubuhi. Homesick tu peke yake ni ugonjwa.
Oh. Aya, wanasema Jose wamemsaidia for a long time.
Hiyo watu hawajui.
Mimi Jose namjielewa.
Jose amemsaidia shilingi 2, 3, 4, 5. Wana waliochangia watu wa Qatar shilingi 150,000, 160,000, si walikula. Jose ashamchangia 100,000 na 160,000. Jose ushapata.
Mwane Kiki
Aluo babe kwa sariambo hapa nimesema urongo jamani.
hapo muongee vizuri.
Wakenya wanataka kusupport tu evil. Mtu mbona ana hustle hataki kumsupport. Sijui kwa nini. Hiyo inanishangaza sana. Inanishangaza lakini haina shida. Tutakwenda nalo hivyo hivyo. Tutakwenda nalo hivyo hivyo. Juzi kuna dada yetu wa Kikenya amekufa huku Ulaya. Wewe unajua amepatikana kwa nyumba afanya nini? Amekufa kwa nyumba, demu wa Kijaluo Austria. Kwa sababu ya stress. Huku Ulaya yenyewe pia watu wanapitia stress ya ajabu. Ukienda kwa Psychiatric Hospital,
Jose, nitapata kazi huko kwako.
Ai, mi napikanga chapo tu, bado ijakuwa kubwa, lakini very soon ndafungua hoteli.
Psychiatric Hospital.
Na mi nafungua hoteli.
Pole pole pole.
Yeah, very soon ndafungua hoteli. Na nikifungua tutaajiri watu, tutaweka watu wawili ama watatu.
Ndivyo hivyo jamani.
Kuna mtu anauliza Aluo Be ampatie matako, hizo matako zake aende aka matembezea, alafu namrudishia Aluo Be matako.
Haoli hao.
Ona hizi matako pia ni shida tu, ni shida. Hizi matako ni shida. Ati
Yo, kuna muhindi hapa jamani.
mwindi anataka nini? Si mimi sijui English aluoje.
Mwambie muhindi tutamfyatua, vile tumefyatana na mama lao, tutamfyatua kabisa.
Kabisa kabisa.
Unajua kuna dada yetu mmoja Mjaluo amefariki huku Austria na amezikwa na wazungu.
Eh?
Amepatikana kwa nyumba huko.
Aluoch, wacha nilale.
Peke yake.
Ni saa 6.
Sawa Kiki, good night.
Lalako Kiki, lalako Kiki the boss.
Good night. Good night. Good night. Aluo, nani atakusort?
Lala tuonane usiku.
Good night Kiki, kesho kuja ni pick. Niko hapo karibu na nini? I'll send you my address.
Didi,
Jamani, hii vita nitaweza.
Nitakutumia address yangu.
Sawa, msipigane tena, mliniumiza
Kiki the queen.
Washington imenikaribisha kabisa.
mkono.
I love Washington.
Mliniumiza mkono.
Pole pole.
Pole mama. Pole.
Kiki, Kiki, good night mama, lala kidogo upate nguvu, upate nguvu.
Sauti.
Acha nilale jamani, bwanangu aliniambia anaraukia asubuhi kunipiga munju.
Kiki, good night.
Upigwe kamunju.
Kiki ona.
Ama dada zangu.
Kiki,
Eh,
Kauli ya.
Kiki umweke style style. Umweke style style.
unajua bwana yangu anaamkanga saa 9,
Mastingo mastingo.
Kiki unaraukiwa kupigwa kamunju.
anaamkanga saa 9, yeye anadili na IRS huku. Kazi yake ni ile ya
Upigwe kamunju.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.